Picha. Mambo vipi?
Poa poa.
Kwema.
Kwema kabisa.
Hongera, mashabiki wamefurahi kukuona.
Asante sana, asante sana.
Una nini cha kusema baada ya kufika Lushoto kwa mara ya kwanza Tanga?
Nimefurahi sana kufika hapa kwa sababu hapa nyumbani ya Waziri Junior ameniita mimi, nasema Mukoko twende nyumbani, naende twende kucheza kwa support wa watoto, kwa support wa mama, ndio naona nimekuja hapa.
Hali ya hewa umeiona, kuna baridi sana.
Leo nimeona sio baridi kama jana. Leo nimeona kawaida tu.
Jana ilikuwa balaa eh?
Jana ilikuwa baridi.
Nilikuona uko unateseka kweli.
Hamna. Hamna.
Okay, wamefunga goli pale timu yako goli la kwanza. Nikaona umewakusanya ukawaweka chini mithili kile ambacho ulikuwa unafanya Yanga Afrika. Furaha kiasi gani na umejisikiaje kucheza na hawa vijana wa hapa?
Kwa kwanza nimefurahi sana kwa sababu na mimi hapa toka jana nimeona na hapa wachezaji vizuri bado hapa hapa. Wachezaji vizuri kama wanaendelea kutengeneza kwa kiwanja vizuri, wachezaji kama Wasamata, kama Faisal, kama Waziri watatoka na hapa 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 tu.
Ulikuwa unawaelekeza pale.
Wanasema
Ulikuwa unawafundisha pale vitu vya teacher.
ndio kazi yangu ndio hivyo. Ndio kazi yangu ndio hivyo kufundisha kama niko.
Kwa kiasi gani hivi sasa, jamani tutulie kidogo. Kwa kiasi gani hivi sasa ama umefurahishwa kiasi gani na ile goli ambalo amelipata Nuru?
Ndio unaona kama mechi unakuja kucheza hivyo, unataka wachezaji zote wacheze kwa sababu tumetoka mbali. Hamna mchezaji unakuja hapa anakaa tu nje mpaka mechi imeisha, sio vizuri. Ndio unaona watu wameanza kwa nguvu, wao wameingia walikuwa malili sana, ndio unaona wamefunga goli.
Maoni yako ni yapi? Tumeona kwenye upande wa ligi kuu huko Tanzania Jonathan Sowah alikuwa anacheza Singida, lakini Simba wamefanikiwa kumchukua. Ni yapi maoni yako?
Ongea, sijasikia vizuri.
Jonathan Sowah mchezaji wa Singida, Simba, nadhani atawasaidia Simba Sports Club.
Amekuja atasaidia Simba kwa sababu yeye mchezaji. Unajua mpira uko tofauti. Sehemu umetoka umecheza vizuri, unaenda sehemu nyingine mpira haiwezi kuenda vizuri. Ndio maisha mpira ndio hivyo. Tuomba tu Mungu pale ameenda, Mungu asaidie yeye acheze vizuri kama wachezaji wanacheza na Simba mapambane vizuri. Ndio.
Kuna baadhi ya taarifa zinamhusisha Faisal kujiunga na Simba. Unadhani itakuwa ni chaguo sahihi kwa Simba kama wakimpata Faisal?
Kama akipata Faisal atacheza kwa sababu Faisal ni mchezaji mzuri, mchezaji mkubwa, ndio yeye anaangalia maisha yake. Kama anakubali kuenda Simba ataenda, kama anakubali kucheza na Azam ndio yeye na uongozi ya timu yake.
Asante sana Mukoko.
Asante, asante.